Msikilizaji wangu wa Samauvet Media, Samauvet Online TV, msikilizaji wetu wa United States of Africa, USA Swahili, mimi naitwa Akunaye the Capitalist Mtamboni. Lakini leo kwenye kipindi chetu cha The Connect tutakuwa na Mwalimu Damian Semba. Leo atakuja kuzungumza mambo machache kuhusiana na masuala ya uongozi na utawala. Karibu sana. Wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe, bonyeza alama ya kengele uwe wa kwanza kupata notification au taarifa. Hii ni Samauvet Media, Samauvet Connect.
Habari za leo ndugu zangu wa Tanzania. Kwa jina anaitwa Damian Joseph Semba. Ni katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, jimbo la Mafinga mjini. Leo hii nimekuja kwenu kwa ajili ya kuweza kutoa mada moja inayohusu uongozi. Na lazima tujue kwamba uongozi upo kwenye jamii. Jamii yoyote ile, mahali popote pale duniani, ili mradi wanaishi watu, huwa wanaunda kitu kinachoitwa jamii. Lakini jamii hii ni kitu gani? Tunasema jamii ni mkusanyiko wa watu wanaoishi pamoja katika eneo moja la kijiografia, wakiunganishwa na historia, wakitambuliwa kwa tamaduni zao, kwa mila zao na kwa lugha zao. Hiyo ndio inaitwa nini? Jamii. Na jamii sio kwamba labda imeanza from nowhere. Muasisi wa hii jamii ni Mungu mwenyewe. Pale katika bustani ya Edeni, Mungu alipoumba kila kitu akasema sasa na tufanye mtu kwa mfano wetu. Hii inapatikana katika Mwanzo 1 kuanzia ule mstari wa 27. Na tufanye mtu kwa mfano wetu ili waweze kutawala wanyama, mimea, ardhi na kila kilichoumbwa katika ulimwengu. Na hivyo Mungu akamuumba Adamu. Alipomuumba Adamu, Adamu akaona hawezi kuwa peke yake. Hivyo Mungu akaamua kumweka msaidizi wake. Msaidizi huyu ili waweze kutengeneza kitu kinachoitwa jamii, waweze kuishi. Na jiografia yao ilikuwa katika bustani ile ya Edeni. Automatically kunapokuwa kuna jamii, lazima tujue ya kwamba migogoro, kuna kutofautiana kimawazo ni lazima kuwepo. Sasa kunapotofautiana kimawazo, ni lazima wawepo watu wa kuweza kucontrol hisia, kucontrol hisia. Sasa kucontrol, wanaoweza kucontrol hisia hawa ndio hawa ambao tunawaita sasa viongozi. Maana kiongozi tunasema ni mamlaka au talents ambayo anakuwa nayo mtu kuweza kucontrol hisia za watu wengine. Unapo control hisia za watu wengine, lakini pia uwe na uwezo wa kuonyesha njia sasa kwa vitendo kwamba hiki si sawa, ila kilicho sawa ni hiki. Hiki si sawa na kilicho sawa ni hiki. Na mifumo ya uongozi sio kwamba ilianzishwa tu. Nafikiri nimeshaongea sasa habari ya jamii, na palipo na jamii ni lazima kuibuke kitu kinachoitwa viongozi, kwa sababu mnapokuwa watu fulani mnaoishi katika jamii fulani kijiografia, katika eneo la kijiografia, ni lazima tu kutakuwepo na kutofautiana kimawazo. Na mnapotofautiana kimawazo, lazima kuwepo watu wanaoweza kucontrol hisia zenu, mielekeo yenu, ili kuweza kuwasaidia kuweza kuishi sawasawa. Sasa hao wanao control hisia ndio hao wanaitwa nani? Viongozi. Sasa kiongozi ni nani? Kiongozi, tunasema kiongozi ni mtu yoyote anayekuwa amechaguliwa ama kuteuliwa na watu.
Anaweza kateuliwa na mtu, lakini anaweza kachaguliwa na watu ili kuweza kusimamia yale ambayo yanaonekana kabisa haya ni sawa sawa. Sasa kuna sifa za viongozi pia. Kiongozi anatakiwa kuwa na sifa gani? Sifa ambazo zimeelezeshwa katika vitabu mbalimbali duniani ziko correct, lakini huwa naona moja kwa moja kama vilikoti pia katika vitabu vitakatifu. Ukisoma kitabu cha Biblia, sura ile ya Kutoka sura ya 18 ukianza na mstari wa 21 inakueleza, mstari wa 16 inakuelekeza sifa za kiongozi. Sifa mojawapo ya kiongozi amesema ni lazima achukie mapato ya udhalimu, mapato yasiyo sahihi, lazima achukie. Lakini pia achukie rushwa. Achukie rushwa. Mwalimu Nyerere pia aliwahi kutueleza kabisa kiongozi lazima achukie rushwa, aonyeshe kweli kwamba anachukia rushwa. Kwa hiyo kiongozi ni lazima achukie rushwa. Lakini si hayo tu, ni lazima awe ni mtu anayekubali kukosolewa. Wewe ni binadamu, huwezi ukawa uko sahihi kila jambo. Maana tunasema kwamba aliye sahihi ni Mungu peke yake. Sasa ubinadamu wako lazima uwe ni ubinadamu ambao unaweza kukosea. Sasa unapoweza kukosea, ni lazima ujue ya kwamba lazima kuna watu watakukosoa. Pamoja na kwamba wewe unaweza kuwa kiongozi, lakini huwezi ukawa perfect kwa kila jambo. Ni lazima kuna watu mtatofautiana, wataona kwamba katika mwenendo wako wa kiuongozi yawezekana hauko sahihi. Lazima uwe tayari watu wanapokuja kwako kukosoa, basi ukubali kukosolewa. Lakini jambo lingine, sifa nyingine ya kiongozi, unatakiwa kuwa ni mtu mwenye uwezo. Mwenye uwezo. Tunaposema uwezo, uwezo katika kifikra, kufikiri kwako, namna unavyoweza kujicontrol mwenyewe, unajilimit. Yaani kuna mambo ambayo kama kiongozi hutakiwi kuyafanya. Kwa hiyo unajisimamia. You are ready to supervise yourself. Kwamba mimi kama mimi kwanza ninao uwezo wa kuweza kujisimamia mimi mwenyewe. Ikiwa utashindwa kujisimamia mwenyewe, huwezi ukasimamia watu wengine. Kwa hiyo ni lazima kiongozi uwe tayari kucontrol hisia zako. Kama wewe ni mkali, ujue kwamba sasa ukali lazima nipunguze. Lazima uende kulingana na title yako. You are a leader. Kama wewe ni kiongozi, ni lazima uwe na uwezo wa kuweza kujicontrol mwenyewe. Kama huna uwezo huo, basi watu watakudis kwamba you are not let to be a leader, kwa sababu kwanza una kasoro hizo za kuto kujisimamia mwenyewe. Kwa hiyo huyo ndio anayekuwa kiongozi, na sifa zingine kadha wa kadha, lakini hizi ndio sifa kubwa ambazo Mungu aliona binadamu ili aweze kumcontrol binadamu mwenzake ni lazima awe tayari kuto kutoa rushwa, awe tayari kuyachukia mapato ya udhalimu, awe tayari kukosolewa, lakini awe na uwezo wa kuweza kusimamia mambo mbalimbali. Kumbuka unapokuwa kiongozi unasimamia vitu vingi. Katika jamii hiyo utasimamia ardhi. Katika jamii hiyo yawezekana kuna madini. Katika nafasi hiyo yawezekana kuna watu mbalimbali ambao watahitaji msaada kwako. Hivyo ni lazima uwe na uwezo kifikra pia, akili, namna gani naweza nikacontrol mambo yangu, lakini pia kucontrol na mambo mengine ya watu wengine. Sasa tunapokuwa tukielekea katika mwaka huu, kikawaida kikatiba ulitakiwa kuwa mwaka wa uchaguzi. Kikatiba utakuwa kuwa mwaka wa uchaguzi kwa sababu viongozi walioko madarakani walipatikana mwaka 2020, na hivyo mwaka 2025 tunatakiwa kubadilisha viongozi wengine ambao wanaweza wakatusaidia kusimamia mambo mbalimbali. Lakini sasa ningeweza kutamka hasa kulenga moja kwa moja. Unajua kuna mambo kwamba unaweza ukatoka specific to the general au ukatoka general to the specific, Leo nitajikita zaidi katika maeneo tofauti tofauti hasa ambayo yapo kwenye mitaa yetu, kwenye mitaa mbalimbali ambayo inatuzunguka sisi kama wanajamii. Nimekuwa nikiona maeneo mbalimbali kuna watu fulani wanaitwa Wachina ama wawekezaji ambao wamejiwekeza sana katika maeneo hasa eneo letu hili la Mufindi na Mafinga kwa ujumla. Lakini hawa watu ninaona kwamba ni kweli wanatumia ardhi yetu sisi wenyewe. Nafikiri labda walikubaliana na serikali. Lakini kitu kingine, maana serikali walikubaliana na viongozi ambao sisi viongozi walipatikana huko nyuma. Na kumbuka nimesema sifa za kiongozi tayari nimeshazisema. Na sisi kama wanajamii tunaona kuna katika uongozi uliopo kuna uwezekano kwamba aidha kuna kufeli kwa makusudi ama kuna kufeli kwa kutokujua. Kwa sababu kuna Wachina wengi sana wamewekeza. Hawa Wachina wanatumia ardhi zetu. Pamoja na kutumia ardhi zetu, wanatumia zile manpower ambazo wanazitumia ni watu wa kwetu. Sio kwamba wametoka China kuja kufanya Tanzania, ni watu wa kwetu. Na hawa watu wa kwetu pia, kitu kingine ambacho cha kwetu sisi wenyewe kwa sababu walio wengi wanajihusisha sana na utengenezaji wa masingboard. Nimeona masingboard mengi sana yanatengenezwa hapa Mufindi. Wanatengeneza, wanatumia miti ya kwetu. Na nafikiria kwamba hicho ndicho kikubwa ambacho kimewaleta baada ya kuona kuna miti mingi hapa Mufindi. Kwa hiyo wameamua kuwekeza kwa ajili ya kutumia ile rasilimali yetu ambayo ni miti. Umeona bwana. Sasa kuna mambo kadhaa ambayo nimeona labda nishirikishane na nyinyi, aidha pamoja na nyinyi watangazaji, lakini pia na Watanzania wajue watu hawa wametumia mali zetu. Mikataba ambayo wameweka na watu wetu si sawa. Kwanza mikataba ile watu wale wanaanza kufanya kazi kuanzia asubuhi mpaka jioni saa 12. Na kwa mjibu wa kwao wao wenyewe tulipokutana nao wakunieleza, wamesema kwamba hawana overtime. Kikawaida kisheria mwanadamu anatakiwa kufanya kazi masaa 8. Yazidio zaidi ya hapo, masaa 8 au 10. Yazidio zaidi ya hapo huwa inakuwa lazima alipwe overtime. Lakini overtime zimekuwa hapana. Je, ni nyinyi